Simba Sport Club tayari imekwisha kucheza takribani mechi tano, ambapo tayari imejikusanyia alama 13 huku ikiwa ipo kileleni mwa msimamo mwa NBC Premier League. Na katika michezo hiyo mitano basi Simba ameweza kushinda michezo minne huku basi akitoa sare katika mchezo mmoja, ambapo pia mshambuliaji wake Moses Phiri kutokea Zambia akiendelea pia kuonyesha makali yake katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Lakini ni jana tu basi pia wametoka kuonyesha goli zuri tu la kideo nje ya 18, basi Phiri akiweza kufanya ya kwake, ambapo aliweza kuifungia Simba bao la pili katika dakika ya 45. Na pia tumepata kushuhudia magoli matatu, moja likiwa la kujifunga kupitia kwa Ninja, lakini la pili likiwa la Moses Phiri na la tatu basi likiwa ni la Habibu Kyombo kutoka ndani ya Simba Sport Club. Pia ni makali ambayo anaendelea kuyaonyesha kocha ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Juma Ramadhani Mgunda akiendelea kufanya vizuri mara baada ya kupokea kijiti hicho kutokea kwa Zaroni Maki ambaye hakuonesha kufanya vizuri akiwa na Simba, na ni kocha aliyekaa muda mfupi tu sana ndani ya Simba Sport Club. Bana, kupitia ushindi huo ambao Simba Sports Club wameweza kupata siku jana alipokuwa akicheza NBC Premier League, basi kupitia ushindi aliopata mbele ya Dodoma Jiji ameweza basi kumwinua Mo Dewji, mwekezaji wa Simba Sport Club, rais wa heshima ndani ya Simba Sport Club. Mo Dewji amekuja na neno lake mara baada ya mechi ya jana mbele ya Dodoma Jiji, timu yake kuweza kuibuka kwa ushindi wa goli 3-0. Ameweza kuposti moja ya goli la Moses Phiri ambalo lilicheza vizuri and then akaandika fantastic football kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika fantastic football, akaweka emoji ya kuonyesha ni strong, akaweka emoji ya Simba and then aka hashtag NBC Premier League, then aka hashtag nguvu moja. Hiyo ndio NBC Premier League ambapo Simba wanaendelea kufanya vizuri wakiwa kileleni mwa msimamo mwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Basi nikaona sio vibaya niweze kushare na wewe kile kitu ambacho ameweza kukifanya Mo Dewji, ambapo basi baadhi ya watu wameweza kutoa maoni yao kupitia posti hiyo ya Mo Dewji. Huyu hapa anasema kwamba serikali kupitia TFF inabidi imuangalie pia Baraka Mpenja kama itawezekana naye apate hisa kila kwenye timu atakayokuwa anatangaza, ili mwisho wa msimu kuishia apate share yake, apendelee timu anapoitangaza zaidi ya kunogesha mpira. Aka hashtag nguvu moja. Huyu mwingine anasema kwamba bosi unamjua. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba bosi hatumtaki Mgunda. Tena. Huyu hapa anasema kwamba fire boss Mo, tuletee Manzoki. Huyu hapa anasema kwamba boss mlete Haaland, Cesar Manzoki tuendelee kufurahi. Huyu hapa anasema kwamba huyu anasema kwamba fukuza Okwa Ultra, sio wachezaji wale tumeibiwa. Huyu mwingine anasema kwamba bosi kasema. Huyu mwingine anasema sasa bosi wetu Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba fantastic boxing, fantastic football, more sports. Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba tabu ilianzia hapo. Huyu mwingine anasema kwamba oh, wow, amazing, congratulations my team Simba Sports Club Tanzania. Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba boss toa pesa tupate mshambuliaji mwingine. Sina la ziada. Wewe una pia kwako, dropisha comment hapo chini kuna comment section kuhusiana na alichokisema Mo Dewji mara baada ya vijana wake kufanya vizuri. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina.